Ni siku ya Jumamosi ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutubariki, kipindi ambacho hutuanzishia siku kama imebarikiwa. Ninaamini kwamba usiku wako pia ulikuwa ni wa baraka, na wakati ambapo uliweza na kuamka katika uso wa dunia, uliweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tuendelee na kufundishwa na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Zakayo Kaesa kutoka kanisa la ABC Konza City. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mtazamaji wangu, nakusalimu katika Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi hiki ambacho tutabarikiwa kwa moja, Manyunyu ya Baraka. Tutasoma katika waraka wa Timotheo wa pili, sura yake ni ya pili, aya yake ni ya 15 hadi 16. Tusome pamoja. Jitahidi kujionyesha kwa Mungu kuwa umekubaliwa naye, mtendakazi asiye na sababu ya kuona aibu, ukilitumia kwa usahihi neno la kweli. 16. Jiepushe na maneno mabaya yasiyo na maana, yasiyo ya utauwa, kwa maana hiyo huzidi kuwatosa watu katika kukosa heshima kwa Mungu. Mtazamaji wangu, naomba tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakaribia mbele zako kwa ajili ya neno lako Bwana. Tutakapolisikia utubariki na uwe pamoja nasi. Msaidie mtazamaji ili aweze kupokea kutoka kwako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen. Nataka tuzungumzie neno hili, kuwa na juhudi. Wakati huu ulioandikwa, waraka uliandikwa na Paulo kwa Timotheo. Paulo na Timotheo. Paulo aliweza kuwa huyu ni mtoto wake wa kiroho. Kwa hivyo aliweza kuishi maisha ya kumsaidia sana ili akaweze kukua na kuelekea katika njia inayofaa, akiwa na juhudi katika kila jambo. Naona ya kwamba tukiangalia maandiko, kukua kiroho ili aendelee mbele katika maisha yake, ili aendelee mbele katika kusaidia wengine, yeye mwenyewe akiwa kielelezo. Kujitoa kwa Mungu kuna baraka zake tele. Mungu anataka ama alimchagua Timotheo ili kuitekeleza kazi yake, akiwa na wajibu muhimu wa kutekeleza. Mpenda mtazamaji, pendo wangu ni kwamba wewe Mungu amekuita na kusudi ili uwe mmoja wa wale wa kondoo zake. Mungu anakujali hivyo hivyo kama Timothy, hivyo hivyo kama vile tumeweza kusoma katika neno hapa. Ujiepushe na maneno mabaya. Paulo aliweza kumshauri Timotheo ajiepushe na maneno ambayo hayatamsaidia, maneno ambayo hayatasaidia mwingine, na maneno ambayo hata ukizungumza anaya na utukufu wa Mungu ndani yake. Je, mtazamaji wangu, maneno unayoyatoa ni maneno ya namna gani? Kwa sababu maneno yanaweza kufanya uchafuke. Maneno yanaweza kukuletea aibu kwa sababu unaongea kiholela holela, unazungumza bila kujali. Unaweza kunena maneno ya kugonganisha watu hata kama unasimama mahali gani, lakini jiepushe na mambo kama hayo. Lile jambo ambalo linazungumziwa hapa ya kuwa na juhudi katika kila jambo, awe ni mtu wa mipango, awe ni mtu wa mwelekeo mzuri. Vivyo ilivyo mtazamaji wangu, hivi leo unaweza kuwa kielelezo chema. Wewe unaweza kuwa mtu wa mpango.
Kama vile ninajua ni mtu ambaye unaweza kujipangia mambo yako na kujiendeleza, lakini ukiwa na msimamo mzuri na kuwa na juhudi bila uvivu katika kazi ama uzembe, mpaka ufanye zile kazi ambazo zinahitajika. Tunaona ya kwamba neno la Mungu, neno hili ni neno la kutegemewa, ni neno la kutumainiwa, neno lenye uzima, na ni neno ambalo linaweza mtu akikaa ndani yake anaweza kuwa kielelezo cha kuigwa na wengine. Tukiangalia unaweza kuona maneno yasiyo na maana, mtu ajiepushe nayo. Ili kwa sababu Paulo kwa nini alimwambia hivi? Asipojihadhari na maneno, anaweza kuwa kiongozi ambaye si mzuri. Anaweza kuwa ni kiongozi wa kuanguka katika maneno yake. Lakini awe ni mtu ambaye ni mtu wenye busara, mtu ambaye anaweza kuelekeza mwingine mahali, kama vile alielekezwa na baba yake Paulo. Tumeweza kuona ya kwamba maneno ya chuki, fitina na pia manunguniko na maneno ambayo mengine ambayo ni ya kuharibu watu, hayo ni mambo na watu wanapenda sana, mtazamaji wangu. Wengine wanapenda sana kukimbilia mambo ya chuki, fitina, wivu na whatever, kila jambo. Tafadhali tujiepushe, ili tuwe maneno yetu yawe ni chumvi kwa wengine. Pale kijijini tunatazama mwelekeo wako, kijiji kinakutazama vizuri. Unaweza kuona hata pale kanisani, shuleni, afisini, mahali unaofanya kazi, unaonekana vipi kwa mwenendo wako. Ndugu na dada yangu mtazamaji, Yesu anakupenda. Toa maneno yenye mwelekeo, toa yale maneno ya kushauri, toa yale maneno ya kusisimua mtu kiasi ya kwamba anaweza kuacha njia mbovu afuate njia za kweli na za haki zinazompendeza Mungu. Tunaweza kuona ya kwamba uwe kielelezo chema katika yale mambo yote ambayo Mungu ameyapanga na Mungu amekuwekea, uwe ya kwamba wewe ni kielelezo cha kutekeleza. Unaweza kutoa amri hii ukiwa mahali: sitaki mtu achelewe, kila mtu afike mapema. Kwa mfano, wewe ni mwalimu na unatoa hizo amri kule shule za namna hiyo. Je, wewe unachelewa? Na kama unachelewa, wale watoto kamwe hawataacha kuchelewa. Kwa hivyo vizuri kuongea katika ule mwelekeo ya kwamba tukiona hata kama ni mtaani, sokoni, mahali popote pale ambapo tuko na tunaishi, kuna haja ya kuwa na mpangilio mzuri. Heri kuwa kimya kuliko kuwa mtu wa maneno mengi ambaye hatasaidia, kwa sababu kunyamaza ni majibu mazuri. Kwa hivyo ya kuona ya kwamba uwe kielelezo katika maisha, katika mwelekeo wako. Tunaweza kuona ya kwamba, je, unajua kuna taji ya utakatifu, kuna taji ya wale ambao watu wanapenda sana kufanya ile kazi kwa juhudi. Watu wengine ni wavivu zaidi, mpendwa mtazamaji. Mtu anaweza kushinda bure, anaishi tu, atatamani kula na kufanya chochote. Hatukuumbwa tukae bure. Uwe na juhudi ya kufanya kila jambo ipasavyo. Uwe na juhudi ya kufanya inavyostahili. Kwa sasa ninajua ya kwamba unajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Ile kazi Bwana amekubariki, fanya ile kazi kikamilifu. Usiwafanye wakubwa waanze kuteta juu yako. Usifanye wakubwa waanze kukunenea kwa sababu ya mwenendo na hali ambayo haifai. Wewe mtazamaji, Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Mungu atazidi kukuinua ili uishi sawasawa na mapenzi yake. Lakini tunapoangalia ni kwamba jaribu kuona kama vile Paulo alimwelekeza Timotheo, na wewe waelekeze wale watoto wako. Waelekeze wale wengine ambao mnafanya kazi pamoja. Usione ya kwamba kila mtu anajua. Wengine hata wengine wakiwa wakubwa wajui. Kuna haja ya msaada wako kuwasaidia. Bwana akubariki na aenende pamoja nawe na uwe na siku njema. Na tuombe. Mungu wetu mtakatifu, sante kwa ajili ya neno lako lililo hai. Sante kwa sababu umetupa kuwa na juhudi. Mungu, tunapoendelea katika maisha ya ulimwengu huu, tuishi maisha ya utauwa, maneno yasiyotufaa, maneno ambayo hayana maana, Tujiepushe nayo ili tukaweze kukaa sawasawa na mapenzi yako. Ubariki Baba Mwenyezi Mungu kila mmoja, mtazamaji akiwa pale, wengine ni wagonjwa wafikie, wengine Baba wana matatizo mbalimbali, Bwana ukazidi kuwaonekania. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Tuwe na juhudi. Hakika mtazamaji wangu, tujipeane sana katika kutangaza neno la Mwenyezi Mungu. Tutalitangaza kupitia kwa vinywa vyetu, tutalitangaza tena kupitia kwa matendo yetu. Kuna yule ambaye atasikia ukiongea, ukihubiri. Kuna yule ambaye ataangalia matendo yako na aweze kusema kwamba ile kanisa ambalo fulani huwa anaenda, hakika hapo kuna Mungu aabudiwa pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matendo yako. Ukimtangaza kupitia kwa kinywa, hata matendo yako yakaweza na kumtangaza pia. Tuwe na juhudi katika kutangaza neno la Mwenyezi Mungu kila mahali, kila wakati na mahali popote pale. Ni siku ya Jumamosi ambapo kuna ndugu zetu, dada zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Nawe pia mtazamaji wangu, mahali popote pale utashinda ukiwa, Mungu awe pamoja nawe na Mungu akakuongoze. Kwa wale ambao wanaweza kuwa na hafla za kulia, yani wengine wanalia kwa sababu ya kuachwa na wapendwa wao, maybe mnawasindikisha kwa siku ya leo. Ni maombi yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu akawapanguze machozi, Mwenyezi Mungu akawatie moyo. Na pia wale ambao mko na hafla za kufurahia, huwa ninawakumbusha tu mkaweza na kufurahia na njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Shalom.